Mtazamaji wa Ijue ZBS, ni kipindi kingine tena na Jumatano nyingine tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumzia kazi mbalimbali ambazo zinafanywa na Taasisi ya Viwango hapa visiwani Zanzibar ZBS katika kila idara yake na vyote ambavyo vinafanyika. Hii leo tupo na Hassan Haji Hassan ambaye ni afisa viwango mhandisi mitambo kutoka hapa ZBS, na mada kuu ambayo tutakwenda kuiangalia katika siku ya leo ni taratibu ambazo za ukaguzi wa vyombo vya moto pindi ambapo vinawasili hapa katika bandari ya visiwa vya Zanzibar. Mimi naitwa Khalid Omar kama ilivyo kawaida, na mpiga picha ni Said Ali Said maarufu kama Ebi. Hassan, karibu sana katika kipindi na ni mara ya kwanza tunakutana hii leo. Mambo yakoje?
Nashukuru anaenda vizuri tu.
Ndio. Kwanza tuanze kuangalia katika hii sehemu yako, kazi gani hasa ambazo mnazifanya?
Katika kitengo cha ukaguzi wa magari kama inavyojulikana kwa jina lake kwamba tunakagua vyombo vya moto vikiwemo gari mbalimbali zinazotoka nje ya nchi na vile vile gari ambazo zinazoingia kutoka Dar es Salaam kuja hapa kwa ajili ya usajili kwa labda mtu kama kule anataka gari lake aje kulitumia hapa, vile vile tunakagua kwa ajili ya kupata usajili vile vile. Lakini vile vile tunakagua vyombo vya maringi mawili, maringi matatu kutoka nje ya nchi na kutoka vile vile labda Tanzania bara, mtu anataka kuja kutumia chombo chake hapa, vile vile tunakagua kwa ajili ya kupata usajili wa chombo chake ili aweze kutembelea barabarani.
Ukaguzi wenyewe hasa ni upi ambao mnaufanya?
Ukaguzi haswa ambao tunaofanya kitaratibu, tunakuwa na mwongozo ambao kama ni standard ambao ndo tunafuata ukaguzi, ikiwemo kwa mfano labda katika upande wa magari tunakuwa sana tunaangalia vitu tofauti. Kwanza tunaangalia ile physical appearance ya ile gari. Ukizungumza physical appearance manake tunaangalia zile mfano rust ya ile gari, ushaona? Tunaangalia vile vile labda kwa upande set mirror zile vioo, lakini tunazo mashine ambazo mbalimbali kwa ajili ya kutestia hizo paramita ambazo zinakuwepo katika standard ya magari. Miongoni mwa paramita hizo tunaangalia taa zile. Tuna mashine ambayo inaitwa headlight tester kwa ajili ya kuzipima zile taa, tuone ile intensity, ile mwangaza una nguvu kiasi gani, kwa sababu kama hatujaangalia hivyo, kuna gari ambazo miangaza yake inakuwa ipo chini ya standard, na kuna miangaza, kuna gari ambazo zinakuja taa zake kidogo zinamulika ipo juu ya standard. Ikiwa tutaziruhusu zitumike katika mazingira tofauti, manake inaweza kasababisha ajali. Manake ikiwa mwangaza mdogo hutoweza kuona mbali, kwa hiyo unaweza ikasababisha ajali, na ukiwa mwangaza mkubwa manake utawa destroyed wale wengine ambao wanaoendesha labda vyombo vya maringi mawili au gari vile vile, ukimulika na kwa mtu haoni, inaweza ikatokezea ajali. Kwa hiyo tunaangalia, lakini vile vile tunaangalia katika upande wa matairi ambayo taya tunazita, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya joto, tunatumia maringi ambayo yapo katika condition ya hali ya joto. Kwa sababu gari mbalimbali zinaingia, kuna gari ambazo zinaingia kutoka UK, kuna gari ambazo zinaingia kutoka Norway na nchi nyingine, mfano Marekani, Canada. Zote hizi nchi ukiangalia ile geographic location ipo ya baridi. Kwa hiyo hata zile taya zinatumika zinakuwa za baridi. Kwa hiyo gari inaponunuliwa na mdau labda kutoka Tanzania inapokuja hapa, kikawaida sana anakuja na maringi yake yale yale ambayo yapo substandard kwa geographic location ya nchi yetu. Kwa sababu tukitumia gari ambayo ina tire, winter tire, inaweza ikapelekea vitu vya hatari mbalimbali. Kwa mfano ile gari katika ile brake system inaweza ikafeli, au friction ya barabara vile vile kuna madhara makubwa sana. Lakini vile vile tunaangalia, tunazo mashine kama sound level, tunaangalia kwamba ile sound ya gari inavolia, kwa sababu kuna gari nyingine kweli zinakuwa zina mlio mbaya, ushafahamu, zinakuwa zina mlio mbaya, zina destroy hata watu wengine. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia, na ile tunapoangalia sound tunaangalia nje na tunaangalia ukikuwepo ndani. Maanake ukikuwepo ndani ya gari ile sound Tunaangalia, tunacho kipimo ambacho hiyo sound level tunapima. Kwa hiyo kama standard ilivyoelezea inavyotutaka, tunahakikisha kwamba ile gari ifikie ile sound kwa mujibu ya standard kwa ndani ya gari na nje ya gari. Alafu tunazo tunazita straight dips kwa ajili ya kuangalia zile kashata, kwa sababu kuna mipira, gari inapokuja mipira inakuwa shalika. Kwa hiyo mpira ukilika, unajua tunafahamu effect zake katika labda turning zile au katika braking vile vile, inakuwa kuna failure nyingi zinaweza zikatokezea. Kwa hiyo nayo tunaangalia zile kashata za maringi kwa ujumla. Tukiliona labda gari lipo katika kashata zake, ule mpira wake ushalika. Kwa hiyo tunachomwambia ule mteja wetu kwamba akabadilishe hizi taya, baadaye atakuja kuendelea na ukaguzi.
Baada ya taratibu hizo ambazo umezizungumzia, nini kinafuata?
Kwa sababu tunakuwa tuna vitabu vyetu ambao vile vitabu ndio vimeandika parameter according katika standard ya ile ya ukaguzi yenyewe. Kwa hiyo kinachofanyika baada hapo, baada ya kukagua, tunafanya ukaguzi wa mwisho kwa kujiridhisha wa testing ambao ile gari anakuwa mkaguzi wetu anatoka na ile gari anaenda kiasi masafa kama mita 200 kwa ajili ya kuangalia vitu vingine, kwa sababu vitu vingine huwezi ukaviangalia kwa macho, lazima uvitesti kwa katika movement. Miongoni mwao tunaangalia zile linki za gari. Kuna gari zinakuja linki zake tayari zishaharibika, kwa hiyo zinahitaji kufanya replacement, gari ndo unakuta inagonga. Lakini tunaangalia turning, ile turning system yote. Gari nyingine zinakuja usukani wake mgumu au usukani wake kidogo ukiturning inaleta noise. Lakini tunaangalia vile vile braking system kwa ujumla, naangalia gari, je, breki zake zipo sawa, sawa na vitu kama hivyo. Naangalia na engine, mlio wa engine kwa ujumla. Alafu baada hapo tunaliangalia vile vile kama hii gari itahitaji service au la, vitu kama hivyo, kwa sababu gari nyingine zinakuja oil tayari ishapungua. Kwa hiyo ni hatari kutembea ambao gari oil ishapungua. Tunaangalia maji vile vile ya coolant zile vile vile tunakuwa tunaangalia. Baada hapo, baada ya kurudi katika testing, tunachokifanya tunaangalia yale matatizo ambayo yalikuwemo, tunaorodhesha kama matatizo ambayo ya kurudi ya kurekebisha, tunamrejesha aweke sawa. Ataporudi baadaye, ikiwa gari itakuwepo sawa, moja kwa moja tuna issue certificate.
Anairudisha kutoka wapi iliponunuliwa, ama ataitoa pale atapeleka kwa fundi?
Hapana, hapana, kwa sababu tukizungumzia katika hizi defect au failure zipo za aina mbili. Kuna major failure na kuna minor failure. Minor failure huwezi, yani mteja hawezi tukamrejesha moja kwa moja tukamwambia gari lake limeharibika. Atahitaji just tunampa mfano, atategemea na uwezo wake, kwa sababu watu wengine wanakuja uwezo wa kufanya service ya vile vitu ambavyo tulimuorodheshea anakuwa hana. Kwa hiyo tunakuwa tunampa muda mwenyewe, bwana, gari lako la tatizo hili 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 na hili, tunahitaji urekebishe, alafu ulilete kwa ajili ya kuissue certificate ya gari lake, maanake limekizi kiwango. Ile certificate ya roadworthiness maanake kumpa umiliki kwa kuweza kutembea barabarani. Kwa hizo minor failure tunazita. Lakini kwa major failure, ambao sana major failure inatokezea katika ile chassis. Labda chassis limekuja gari lake tangu mwanzo limechomelewa ile chassis, au limekuja gari lake tayari tumegundua kuna linkage fracture, yani mchaniko, ufa, umeona? Kwa hiyo hapo gari lake moja kwa moja litakuwa limefeli. Na mazali limefeli gari lake, kuna two option. Option ya mwanzo, alirejeshe kule kule alipolinunua kwa gharama zake mwenyewe, au ikiwa option hiyo haiwezi, atukabidhi sisi, sisi tunakuwa tuna destroy, lakini kudestroy kwake just tunatoa zile spare part. Ushaona? Kwa sababu limefeli chassis, lakini baadhi ya spare zitakuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo tutampa spare zake mwenyewe, anaweza kufanya kaziuza, kwa mfano engine anaweza katoa, taya zile zitakuwa zinafaa, milango, ushaona, vioo na vinginevyo vitakuwa vinafaa kwa matumizi mengine.
Kwa mtu ambaye hivi sasa anataka kuagiza kuleta gari, tuseme kutoka nje ya nchi alilete hapa, anatakiwa afanye nini ili kusudi hayo mambo yote yasije yakamkuta?
Ndio. Nadhani hilo ni swali zuri sana ambalo unauliza. Kiufupi, mtu anapoagizia gari akiwa Anataka kujiondoa na ule wasiwasi, aidha gari lake lisifeli moja kwa moja, anaweza kuja ZBS akaonana na inspector akampa hizo specification, au kama atahitaji vile vile tunacho kiwango chetu tunauza kwa bei rahisi tu, tukamuuzia hicho kiwango ambacho kitamweleza. Ikiwa kiwango atashindwa kukisoma labda kukielewa, vile vile wapo mainspector na mimi miongoni mwao naweza nikamfahamisha kile kiwango vizuri, gari gani linatakiwa alinunue na lilete hapa kwa ajili ya matumizi bila ya kufeli ile gari lake.
Kwa hiyo ni muhimu kufika hapa ili kusudi aweze kupata hivyo viwango ambavyo vya gari ambavyo anataka.
Umuhimu upo, lakini kusema kweli wadau wengi wanaoelewa jua swala hilo, kwa sababu wanaelewa ZBS wanataka gari ikuwepo katika condition gani, kwa sababu sana kulikuwa kuna changamoto, watu wengi hawaelewi kuhusiana na hii winter tire. Nadhani tulitoa awareness kubwa sana kwa wadau tofauti, hawa wanaingiza magari, lakini na wale ambao wanaingiza matairi taya zile kwa ajili ya kuuza. Tumetoa awareness kubwa na wengi wanaelewa kwa kesi ya taya, kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa inajitokeza katika matairi. Wengi walikuwa wanaleta magari yao, matairi yao walikuwa tayari ni sio ya kutumika katika location yetu sisi. Lakini vile vile kwa paramita nyingine vile vile wingi wanazielewa. Na in case hata kama wakileta kwa sababu ni marekebisho yanakuwa madogo. Kwa upande labda kwa upande wa taa kama nilivyozungumzia, wanakuwa just unabadilisha tu zile taa, labda zinakuwa zishaanza kufa, wananunua taa nyingine wanabadilisha. Kwa hiyo ni vitu vidogo. Labda kwa upande tatizo kubwa la chassis, kuna umuhimu mkubwa kwa wadau ambao wanunua gari kuhakikisha kuangalia, kulichunguza ile chassis, kwa sababu chassis ndo ni major parameter ambayo tunaangalia. Gari likifeli chassis, manake hilo gari halitofaa kutumika kwa nchi yetu.
Taratibu zinaonekana ni kubwa sana. Taratibu hizo zinatumika kwa kila aina ya gari, si ndio?
Ndio.
Na inachukua muda gani kuweza kukamilisha na mpaka kuja kupata hiyo certification ambayo utaweza kutumia?
Kikawaida gari katika ukaguzi wa gari ni dakika 15 tu.
Vinakuwa tayari vitu vyote ambavyo vimetaja vishaangaliwa.
Vinakuwa tayari vyote vishaangaliwa, unless kwa sababu unless tuwe na jam, yani gari nyingi zimeingia. Ushaona kunakuwa na jam kwa sababu ile gari inabidi uende test urudi, na maafisa kidogo hapa walikuwepo hapa kidogo ni wachache. Ingawa sasa hivi alhamdulillah tumeshaongeza wa maafisa ukaguzi wa magari, kwa hiyo changamoto hiyo itaondoka. Lakini kikawaida kama mfano gari zitakuja labda mbili tatu zitaingia, kwa kila gari ndani ya dakika 15 tutakuwa tushamaliza kwa ukaguzi.
Mtazamaji, ni Ijue ZBS ipo hewani kwa hivi sasa kama ilivyo kawaida, kila siku za Jumatano tunakuwa hapa kwa muda huu kwa ajili ya kuzungumzia taasisi ya viwango hapa Zanzibar ZBS na kazi zao ambazo wanazifanya. Hii leo tunazungumzia taratibu za ukaguzi wa vyombo vya moto na tupo na Hassan Haji Hassan ambaye ni afisa viwango mhandisi mitambo wa ZBS. Bana Hassan, hizo ni taratibu za kwa upande wa magari umezungumza, lakini vyombo vya moto viko vingi. Awali ulisema vya matairi matatu, maringi matatu, lakini pia kuna matairi maringi mawili. Kwa upande wa vyombo hivi navyo taratibu zikoje?
Sasa taratibu zao almost zinawiana, kwa sababu tukiangalia ile gari na Honda almost mifumo yake ambayo unatumia almost ni same. Kwa hiyo kinachobadilika tu kwamba huku awali nilisema kwamba sie tunakagua kwa mujibu wa mwongozo ambao mwongozo wetu ni standard ya magari, na huku vile vile tunayo standard ya vyombo vya maringi mawili na maringi matatu. Pia nazo tunakuwa tunafata zile paramita zote ambazo zinazokaguliwa katika hiyo standard, ikikuwemo ndo vile vile. Sasa huku tunakuwa tunaangalia sana ile physical appearance ya ile Honda, lakini ukiachia Honda nayo tunaangalia kama kule, tunaangalia zile taa zinawaka vizuri, tunaangalia indicator zote zinawaka vizuri, ushaona. Tunaangalia vile vile chassis ya ile Honda bado hamna linkage, ushaona, hamna rasti, unaona.
Tunaangalia na mifumo yote ambayo inatakiwa iangaliwe kama ile ikikuwemo ya gari, kwa sababu almost inafanana, tofauti kidogo tu. Tofauti yake huku maringi mawili, huku maringi manne, lakini mifumo ndo ile ile kikawaida. Kwa hiyo baada ya hapo tunakuwa tunafanya testing baada ya kukagua hizo parameter ambazo zinahusu kukuambia, kwa sababu kuna parameter huwezi ukaziangalia pale pale, lazima uziendeshe. Ikikwemo mfano breki, ushaona breki lazima uendeshe, ujue ufunge ile breki, ukiangalia vile vile gear system, jinsi ya gear zinavyoingia na zinavyotoka, vile vile tunakuwa tunaangalia. Isipokuwa huku kwamba huku hatutoi ile certificate, tunatoa kama ni sheet, yani ni result sheet ambao hii tunatumia kama Honda yako imefaulu. Kama Honda yako imefaulu kwa mujibu wa zile parameter ambazo tulizoziangalia, tunakupa sheet, hatuissue certificate kama ilivyokuwa gari.
Vitu gani ambavyo mnakutana navyo imekuwa ni vikwazo katika upande huo wakati mnafanya kazi zenu katika hivi vyombo vya moto wakati vinaingia?
Kiukweli changamoto inajitokeza sana kwa wadau wetu. Sometimes wanashindwa kutofautisha kwamba kwa sababu sisi ZBS tupo tumejigawa, tupo branch. Kuna branch ya bandarini na branch ya port, ingawa hapa tunazungumzia ya bandarini. Kwa hiyo wadau wengine wanajua once wanapoingiza chombo chao kwamba wanaenda ZBS, ZBS wanakuwepo mainspector pale, wanakuwa wanaangalia kidogo ile kama Honda au gari chassis ile kwa ajili ya kuraise ile control number, ya kutoa ile control number kalipie. Sasa wengine wanaona kama wakishakupita pale tayari ZBS ndo wameshakagua chombo chao. Sasa hivyo ni sivyo, kwa sababu changamoto imejitokeza kwa watu wengi hapa nyuma kwamba wanapotoka pale tayari moja kwa moja wanaenda kwa ajili ya usajili. Lakini wanapoenda kwa ajili ya usajili wanaelekezwa kwamba wewe chombo chako hakijakaguliwa, unatakiwa uende sehemu husika, ndio wanakuwa wanakuja tunawafanyia certificate. Vile vile ndio tunafanya ukaguzi, na hapo akija tunakuwa tunawapoelewa. Lakini changamoto nyingine kwamba wadau wengi wanadhania kwamba hapa ZBS tunatoa certificate tu. Maana wakija naomba certificate ya ZBS. Nataka kuambia ndugu watazamaji kwamba sisi hatutoi certificate. Sisi tunafanya ukaguzi wa vyombo vya moto. Kwa hiyo certificate inakuja mwisho, itategemea na chombo chako. Aidha kimeperform au kimefeli. Ikiwa kimeperform tutakupa ile certificate. Ikiwa kimefeli itategemea na fail aina gani. Ikiwa ni minor fail utaenda kurekebisha chombo chako, baadaye utarudi tena tutakupa certificate. Ikiwa ni major fail, chombo chako kitakuwa kimefail moja kwa moja. Kama tulivyosema, major fail inakuwa sana tunaangalia katika upande wa chassis. Kama chassis yako imekatika, wamefanya fracture, inabidi chombo chako hicho kimefail total, na unatakiwa ukirejeshe kilipotoka, au kama njia hiyo itakuwa ngumu kwa harama zako, lakini ukirejeshe kule kilipotoka kwa harama zako wewe mwenyewe. Kama itakuwa njia hiyo itakuwa ngumu, tutachukua chombo chako tutakitofisha manake. Na kukitofisha hapa tutajust, tutatoa spare part zile tutampa mwenyewe kwa ajili ya mambo mengine.
Awali tulizungumza kabla ya kuanza kipindi nje ya mic, tunasema kuhusiana na ada ya malipo hapa ZBS mara baada ya ukaguzi. Ada hiyo inalipwa baada ya ukaguzi na wakati ambapo unapewa certification, sio?
Hii ada hii inakuwa inalipwa kabla ukaguzi.
Ada kiasi gani? Na pia vizuri useme kwa aina ya hicho chombo cha moto.
Kikawaida chombo chako kinapofika, labda umeagizia nje. Kwa hiyo kitapotoka nje manake kitafikia bandarini. Kwa hiyo hizo ada zote zitalipwa bandarini. Hizo ada zitalipwa bandarini kabla ya kutoka chombo chako. Sasa hizo ada kwa upande wa gari, gari used ambayo inayotoka nje ya nchi unakuwa unalipia 321,000. Lakini gari mpya inakuwa inalipiwa kwa 50,000. Gari ambayo ilikuwa mpya, na tukizungumzia mpya manake imetumika labda kilomita isizidi 1,000. Manake kuanzia na tuna expect kilomita 50, kilomita 70, vitu kama hivyo.
1100.
Sorry, 100, 100.
Okay.
Manake 1000 tayari ishakuwa used, sorry. 100.
Na kwa hiyo inakuwa ni 120,000.
Inakuwa 50,000 kwa mpya, lakini kwa zile used zinakuwa kwa 100,000, 321,000.
Kwa upande wa gari.
Kwa upande wa gari. Na kwa upande wa gari labda zinazotoka Tanzania bara kwa ajili ya hapa kutaka usajili, ile inakuwa analipia 150,000. 150,000 kwa sababu inabidi tunafanya ukaguzi. Maanake si kama analipia tu. Inabidi chombo chake aje tena tukicheki, tujiridhishe, tukisha kujiridhisha ndio nampa ile certificate kwa ajili ya usajili. Kwa sababu kile chombo chake alipotoka kishatumika na hatujui kikatumia katika mazingira gani, vitu kama hivyo.
Kwa maringi mawili?
Kwa maringi mawili ikitoka nje analipia 30,000 akitoka nje kwa used, lakini kwa mpya atalipia 10,000, lakini hizo mpya kuanzia 50 kwenda mbele. Lakini kwa upande wa zipo pikipiki nyingi ambazo tunaziita hizi TVS zinakuwa sana zinatoka bara, wanakuwa wanatengeza wenzetu Tanzania bara. Hizi analipia kwa 25,000. Na kwa Honda nyingine yote labda katoka bara anataka kuja kuitumia hapa kwa ajili ya usajili, vile vile atalipia 25, 25 hizi kwa ajili ya ukaguzi.
Okay, na tunaona kwamba mitaani huku watu wengi wana vyombo vya moto, lakini hizo certification za vyombo vyao wengi pia hawana. Tatizo liko wapi na kwa nini hawana? Na pindi ambapo mtu anagundulika kuwa hana hicho kitu, anakuwa anapatiwa adhabu gani?
Certificate unazungumza. Certificates kikawaida tunapoitoa hapa kule inakuwa tena kwa matumizi maanake tunapotoa certificate, ile certificate inatumika kwa muda, inakuwa na limit. Yani itatumika kwa muda miezi 3. Kwa hiyo mtu kwa mfano leo tumemkagulia chombo chake, kwa kile chombo chake atatumia kwa muda wa miezi 3. Akiwa atahitaji nyingine, kwa sababu kile chombo anaenda kufanya usajili kule ZRB, taratibu zao, unapopeleka zile certificate wanazichukua wao, wanaweka kama ni reference. Kwa hiyo akisha kumaliza usajili yule mteja anakuwa hana ile certificate, kwa sababu certificate washamzuia. Unless baadhi ya wengine wanakuwa wanatoa copy kwa ajili ya kumkumbu. Lakini itavokuwa kwamba ile certificate yetu tumeiweka na limit kwamba ita exist kwa muda miezi 3. Kwa sababu hatumjui yule mtu chombo chake atatumia mazingira gani na katika hali gani, manake kila mmoja na utumizi wake.
Wakati ambapo tukiwa tunaelekea mwisho, umezungumza vizuri sana kuhusiana na taratibu zote ambazo zinafanyika. Nini una la kuambia hawa ambao wanaleta vyombo vyao katika upande wa bandarini na ili kusudi kuweza kukamilisha taratibu zote na waweze kupatiwa hiyo thibitisho ya kuweza kutumia vyombo vyao?
Asante sana ndugu mtangazaji, nadhani ni swala zuri sana ambalo unauliza, kwa sababu watu wengi wanakuwa wana utata hapo katika kuagizia chombo. Lakini kikubwa ninachotaka kuambia kwamba sisi taasisi ya viwango ni yani kazi yao kuu hasa kuandaa viwango kwa ajili ya bidhaa tofauti. Sawa? Kwa hiyo miongoni mwa viwango ambavyo vilivyoandaliwa na taasisi ya viwango, hichi kiwango ambacho cha gari ni kipo na kiwango cha Honda kipo. Kwa hiyo kikubwa nilichokuwa nataka kuambia kwamba naomba alokuwa anataka kiwango hichi ni muhimu kwa sababu kitamsaidia yeye na mwenziwe na katika mazingira tofauti. Kwa hiyo muhimu akiwa nacho kiwango hichi kinaelezea kila kitu, kitu gani, chombo gani ZBS wanahitaji katika specification gani, yani kila kitu, kwa sababu ukaguzi wetu sio wote tunaofanya tuna follow hizo standard. Kwa hiyo kikubwa na ninachotaka kuambia kwamba waje ZBS, standard zipo zinauzwa za vyombo vya maringi 4 na vile vile vyombo vya maringi 2 na 3, zote zitapatikana. Ikiwa atahitaji zaidi kuelimishwa kile kiwango, maafisa wapo, tupo, tutamuelewesha, atapata kuelewa zaidi. Kwa sababu hofu yangu unaweza akaja tu tukamwambia bwana, bwana nakutaka hapa, nataka nijue chombo gani ikiwe na sifa gani gani gani. Ushaona, utamwambia lakini atasahau. Lakini akikuwepo nacho kiwango kisha kumfahamisha, baadaye hataweza kuja tena. Hata akisahau ataangalia kile kiwango. Kitapata kumuongoza mwongozo mzuri kabisa. Kwa hiyo mimi wito wangu nawaambia wateja waje kuchukua kiwango kwa ajili ya matumizi husika.
Asante sana. Ni Hassan Haji Hassan ambaye ni afisa viwango, mhandisi mitambo kutoka taasisi ya viwango Zanzibar ZBS, tukizungumza naye katika siku ya leo juu Ya taratibu za ukaguzi wa vyombo vya moto ambapo vinavyoingia katika bandari ya hapa Zanzibar. Basi kufikia hapo ndipo ambapo tunafika tamati ya Ijue ZBS Jumatano ya leo. Kwa niaba ya mwenzangu Said Ali Said Ebi, mimi ni Khalid Omar nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa ZCTV. Bye bye.